Sio unashinda tu, sio umepata pointi, unasema una pointi 58. Hizi pointi 58 umezipatia wapi? Unaelewa? Una goli 58 umezipatia wapi? Sasa mimi nakupa evidence. Tatizo nyinyi nakupeni evidence hapo mnakuwa hamzifuatilii. Mfano goli 10 za nani? Goli 10 za Dube. Unaweza ukanitafutia katika zile goli 10 alizozifunga, timu ipi ambayo haina nembo ya GSM ameifunga Dube?
KMC.
Tabora kawafunga. Tabora kawafunga. Azam kawafunga. JKT Tanzania kawafunga. Simba kawafunga. Hizo ndio timu. Lakini unapozungumza KMC kuna Abbas Tarimba huko. Huko kuna Abbas Tarimba.
TB unamaanisha magoli ya Dube.
Kuwafunga Msaja. Wale Msaja kwa mfano ndio wangekuwa Simba wanacheza na Simba wale.
Hii Simba ambayo tumeitazama leo hii.
Yaani wale ndio wangekuwa wamekutana na Simba, uongozi wa Simba umetulia na timu yao wote tuko kwenye slogan ya Simba nguvu moja. Sasa hizi timu ingekuwa robo finali.
Kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wameenda kuhudhuria, kwa upande wako wewe umelichukuliaje ile tukio?
Ile ni futari, huwezi ukamlaumu mtu, ni futari. Ila wao wenyewe wanatakiwa, kuna vitu wanatakiwa waviepuke. Sawa eh? Unajua kwenda kula futari ni kitu kingine na kuongea ni kitu kingine. Wewe umekula futari ya watu hapo unaenda unaongea vitu vya ajabu. Pale ndio vitu ambavyo watu wanashindwa kuelewa. Sawa, kuwasifia watu ambao wanauharibu mpira wa Tanzania, wewe unawafanyia unawasifia. Ndio vitu ambavyo vinawastua watu. Lakini swala la futari, futari ni kitu cha kawaida. Umeelewa? Tunachokita taasisi, yani kumpa mtu sifa ambaye asiyostahiki.
Umeelewa? Kauli ya Mzee Saidi,
Kwa sababu mimi ninachoamini waharibifu wa ligi ni wao. Si umeelewa? Yaani waharibifu wa ligi ni wao. Si umeelewa? Wao ndio waliojaribu ligi.
Pengine maneno ya Mzee Saidi kwa upande wako hajakufurahisha.
Mimi hajanifurahisha. Mimi hajanifurahisha. Lakini kila mtu anatetea ugali wake. Huwezi kujua mtu anakulia wapi.
Labda tumeambiwa kwamba na mwenyekiti Magogo ametuambia kwamba Dodoma Jiji waliahidiwa hela leo. Unadhani hiyo imekuwa chachu kiasi gani kupelekea Simba kucheza hivi?
Simba unapoiahidi timu hela, Simba ndio unazidi kuwatia nguvu. Si umeelewa eh? Simba ndio unazidi kuwatia nguvu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, waahidi tu hela. Kwani wameahidiwa wangapi? Mashujaa aliahidiwa hela, Prison aliahidiwa hela. Watu wakija, kila timu inayocheza na Simba inaahidiwa hela. Lakini sisi tuna fly, na ndio maana tunauambia uongozi wetu. Sisi hatutaki masuala ya pretending game. So what we want, we want real game. So because from real game we get game intensity. Game intensity ndio inatupa reflection future ya kwenda kucheza wapi? Ya kwenda kucheza kimataifa. Si umeelewa? Kwa sisi tunachoangalia, wewe angalia Simba na SH fraction. Yaani scenario iliyotumika kupata pointi 3 katika ile mechi ya makundi ndio scenario iliyotumika kupata pointi 3 Kigoma na Mashujaa. Dakika ya 94 muda wa nyongeza ni ule ule, scenario ya game ni ile dakika mwishoni kabisa. Yaani yaishi mpaka ishi, watu wanaliandama goli lako mpaka tunapata pointi 3. Kwa hiyo hii ndio tunataka sisi, na ndio maana mwalimu wa Yanga akasema sipati game intensity. Sasa kinyume cha Yanga hapati game intensity, maana yake Simba anapata game intensity. Sasa ile game intensity sisi ina manufaa kwetu, ndio inaosababisha timu yetu tunajua nani mbovu, nani mzuri, nani akae hapa, nani akae pale. Kwa mfano hivi kama tungekuwa tuna mtindo wa kununua nunua mechi, tungejuaje kama Fabrice Ngoma sasa amerudi kwenye ubora wake? Fabrice Ngoma si alikuwa anaanzia benchi anaanza Mavambo, lakini baadaye Fabrice Ngoma amerudi, Mavambo anatokea wapi? Anatokea benchi. Tungejuaje kwamba Mpanzu anahitajika? Ina maana Simba tungekuwa tunanunua mechi, Mpanzu angekuwa hana haja. Ina maana mashabiki tusingepiga kelele kwamba safu yetu ya ushambuliaji bado. Si ndio maana tumeletewa nani? Tumeletewa Mpanzu. Tungejuaje kama Mukwala hatoshi? Angeletwa vipi Ateba? Tungejuaje kwamba makipa tuliokuwa nao, kwa sababu makipa bora wote tunao sisi. Tanzania 1 tunayo sisi Aishi Manula. Tanzania 2 Ali Salim tunayo sisi. Abeli Tanzania namba 3 tunayo sisi. Lakini bado still na Ayubu la grade alikuwepo Simba. Lakini mwisho wa siku alipoumia Ayubu, Simba watu wakapiga kelele tunahitaji golikipa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tuliacha inyeshe ili tuone panapovuja. Si umeelewa? Kaletwa Pimpin Kamara, ndo mpaka sasa hivi ninavyokuambia ndio golikipa bora. Yaani ligi itaisha, golikipa bora ni nani? Ni Pimpin Kamara. Ligi itaisha, MVP ni nani? Jean Charles Ahoua. Ligi itaisha, bingwa Simba. Ligi itaisha, mfungaji bora lazima atatoka Simba. Sio, umeelewa? Kwa sababu wote I know pretending games zinaisha. Hawa jamaa game zao hizi za GSM zinaelekea kuisha. Kuna wamba wanne mpaka sasa hivi wanawakwepa. Kashamkwepa Tabora. Tabora ilikuwa mechi ingeshachezwa sasa hivi na Yanga. Wamekwepa, imewekwa mwezi wa 4 huko. Na 4 nayo inaposemekana ligi itakuja kurudi tena mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Wanawakimbia Tabora. Sasa wewe jiulize kwa nini wanawakimbia Tabora? Game na Azam ilitakuwa imeshachezwa. Lakini wamewakimbia Azam imeisha. Mechi na Simba itakuwa imeshachezwa.
Wengi wasiojua waliokimbia mechi ni Yanga, sio Simba.
Wanawezaje vipi na bodi ya ligi ndio wanapanga ratiba hizo GB 64? Wanakimbia vipi hizo mechi?
Kwani kwa nini Spain wameweka bodi huru? Kwa nini Zambia wana bodi huru? Kwa nini Rwanda wana bodi huru? Bodi, unapozungumzia bodi ya ligi ni viongozi wa hivi hivi vilabu. Mule ndani ya bodi ya ligi kuna viongozi wa Coast. Mwenyekiti si mwenyekiti wa Coast Steven Mguto, si ndio? Ambaye sasa hivi wamempiga chini. Ukija viongozi wengine wote wanatoka huko Simba na Yanga. Si umeelewa? Kwa sababu ligi inaendeshwa na bodi ya ligi. TFF ligi haimuhusu. Hilo kwanza ulijue. Hii ligi inaendeshwa na bodi ya ligi. Si umeelewa? TFF mashindano yake wanaopanga wao ratiba ni FA Federation. Na ndio maana bingwa wa Federation, umeelewa, jiulize anakwenda wapi? Sasa anakwenda kwenye kombe la shirikisho, bingwa wa shirikisho anakwenda wapi? Lakini bingwa wa klabu bingwa, bingwa wa ligi anaenda klabu bingwa. Bingwa wa klabu bingwa anakwenda wapi? Kwenye klabu bingwa wa dunia. Ina maana FIFA ndo anaiagiza nini? CAF. Niletee bingwa Afrika. Na CAF anamwagiza TFF na nchi zingine, nileteni mabingwa. Na ndio maana bodi ya ligi ndio inafanya nini? Ndio sasa hapa kilitakiwa ili tuwe na ligi bora, tulitakiwa tuwe na bodi huru. Yaani bodi ambayo haifungamani na viongozi wa Simba, haifungamani na viongozi wa Yanga, haifungamani na viongozi wa Coast. Wala ile mechi isingeahirishwa, asingekimbia yule. Umeelewa? Wewe una Mpanzu. Hebu angalia ile balaa ilionyesha leo pale. Wewe Simba anaweza kukimbia Yanga? Timu ambayo ni kidepele kiduka King Kimaraga, si mnaweza tukawakimbia? Timu ina wachezaji wazee wamechoka. Si mnaweza tukawakimbia wale? Yaani wewe una Mpanzu, una Jinchazi yao, una Ateba, una Mukwala, una Kibu Denis. Kibu Denis mmoja alisababisha penalti 3 mechi iliyokwisha. Sasa leo angeongezeka na Mpanzu yote tarehe 9 kulikuwa na penalti 5.
Penalti 5. Wala mechi ijayo Al Masry ugenini kule kwa Waarabu. Unatazama vipi mchezo?
Al Masry kwanza anajua historia ya Simba. Sawa? Especially timu za Misri zinajua historia ya Simba. Simba ni timu ambayo ishatengeneza standard. Si umeelewa? Standard ya kucheza na klabu yote barani Afrika, iwe away au iwe home. Si umeelewa? Simba ndio timu pekee mpaka sasa hivi kwa upande wetu wa East Africa, mkubwa yote ukimleta ambaye anashika namba 1 CAF, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5, hakuna hata mmoja mwenye hamu ya kucheza na Simba. Sisi tutatengeneza standard hiyo, tuna uwezo wa kumfunga National, tuna uwezo wa kumfunga Wydad Casablanca, tuna uwezo wa kumfunga Esperance de Tunis yoyote. Sasa wewe niambie, hii misimu minne si unaambia Yanga bora imemfunga nani katika timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4? Ukiniletea na kubaraki sasa hivi hapo.
Hajamfunga yote.
Washamfunga nani? Si unaambia Yanga bora imemfunga nani? Yaani timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yaani National Al namba 1, namba 2 Esperance de Tunis, namba 3 ni nani? Mamelodi Sundowns, namba 4 Wydad Casablanca. Yanga hapa amemfunga nani kati yao?
Lakini GB 64 Yanga alifika fainali shirikisho misimu miwili iliyopita. Wewe unadhani mtaweza kuvunja rekodi yao hiyo ya kufika fainali?
Timu alizokutana nazo zilizompeleka Yanga fainali, kuna timu mpaka leo iko daraja ya kwanza. Si umeelewa? Imeshuka daraja. Yaani unacheza nusu fainali na timu iliyoshuka. Sasa angalia mzigo anaobeba Simba. Si umeelewa? Robo fainali tunacheza na nani? Al Masry, sawa? Al Masry unajua anashika nafasi ngapi Egypt? Tunacheza na timu inayotoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika ambayo mpaka sasa inashika nafasi ya 5. Yaani kwenye ligi ya Misri, na ana uwezo wa kukompete na National na anamfunga. Yanga alikutana na nani? Hebu niambie kakutana na nani?
Kuna Marumo na ile timu ya Nigeria Rivers United.
Rivers wakati anakutana na Yanga anacheza robo finali kwenye ligi yao alipoisha alishika nafasi ya 13. MC Alger aliyochukua ubingwa nafasi ya 14. Aliyocheza naye nusu finali kashuka.